Tano? Mbona hela kubwa? Hapana, mimi siwezi. Siwezi mimi kabisa kumchunguza kakaangu, siwezi. Ukweli kabisa siwezi, labda ufanye hiyo kazi mwenyewe. Lakini kwa upande wangu mimi hamna, siwezi.
Nisaidie. Alafu baba akikuuliza ulikuwa na nani? Sema tu nilikuwa na rafiki yangu.
Sawa.
Maria.
Abe.
Maria.
Abe.
Nimekusubiria sana hapa mkuu. Vipi, kuna shida gani?
Ile ipo. Mkuu ameniambia kwamba yule kijana tayari kashaweza kumsimamisha kazi. Na kitu kile kipo na kupatia kazi uweze kumfuatilia yule kijana. Maana mkuu anahisi kwamba atafanya upelelezi kivyake vyake bila kutoa taarifa yoyote ofisini. Kwa hiyo naomba nikupatie kazi. Fuatilie hilo jambo, kila kitakuwa kinachoendelea utakuwa unanijulisha.
Ndio, nimekuelewa, atafanya hivyo mkuu.
Karibu.
Asante. Vipi, naona umependeza, uko umejiandaa kutoka?
Ndio, nilikuwa nataka nitoke.
Sawa, huyu bwana yupo?
Ah, wametoka.
Kuna kitu mimi nataka unisaidie.
Naweza nikawa tayari, lakini ni kitu gani hicho?
Na imani, nahisi unaelewa kupotea kwa mtoto.
Naelewa kuhusu kupotea kwa mtoto.
Mimi ndiye ninayefuatilia kesi ya kupotea kwa mtoto.
Vipi, amepatikana?
Hapana, bado hatujampata. Ila nataka unisaidie kitu.
Sawa, wewe niambie ni kitu gani?
Bwangu wa kazi kanisitisha kufuatilia hii kesi. Kwa nilichokuwa nataka nikuombe, katika huu mji chochote kitachokuwa kinaendelea usisite kunijulisha. Na kuhusu huyu bwana atapokuja usimwambie kwamba nilikuja.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kuhusu hilo tutakuwa tunawasiliana.
Sawa, mimi naomba niondoke.
Yaani unajua mke wangu, mara moja moja na wewe wage unasuka bwana. Yaani wewe kunyoa tu. Yaani mimi nanyoa, wewe unanyoa. Yaani kuna muda hata hela zangu mfukoni nawaza si hata nizipeleke wapi. Hauna mitindo ndugu yangu. Wenzako wanashinda masaluni, wanashindana fashion za kusuka. Wewe saluni tu.
Sasa kama hela hutoi mimi nafanyaje?
Ushaomba ukanyimwa? Lini ukaomba ukanyimwa?
Basi mimi napenda tu kunyoa, sipendi kusuka.
Na ndio hivyo hivyo. Sasa hivi nataka sasa nikupangilie. Kwa sababu napenda kunyoa. Ili tuwe tofauti, maana mimi sinapenda kunyoa kama hivi. Wewe unatakiwa uwe unanyoa kipara.
Eh.
Kwa sababu nani, yani fashion zitofautiane. Mimi nanyoa kiduku, wewe unanyoa kipara. Unaonaje? Limekaa?
Ah, wewe siwezi.
Okay. Ah, sasa mke wangu, mi bwana, kuna jambo nataka nikwambie. Ujue leo nimekutana na yule inspector wa polisi kwa ajili ya kesi ya jirani.
Beshem,
Tupo rafiki yangu. Umetoka wapi?
Karibu bwana.
Nimetoka mjini, kuna issue nilikuwa naifuatilia.
Basi sawa. Si tuko hapa. Niambie.
Basi. Nimeonana naye yule afande.
Amesemaje?
Alichoniambia nahisi kuna kitu kinaendelea.
Kwa sababu ameniambia kwamba yule kijana aliyepewa kazi ya kufuatilia kesi ya mtoto wetu ameamua kumstopisha na ameamua afanye mwenyewe. Yaani kitu ambacho mimi hakiniingia akilini, nahisi kuna kitu kinaendelea ambacho mimi na wewe hatukijui.
Ni kitu gani hicho?
Katika hilo mke wangu sina uhakika, ila nahisi kuna siri nzito ipo katikati hapa. Natamani kuijua hiyo siri, lakini hakuna marefu yasiyo na ncha. Alivyoniambia porojo zake za kwamba amemstopisha kijana wake anafanya yeye mwenyewe, nikamwangalia usoni, nikamwangalia, nikahisi yani uso wake tu unadhihirisha kwamba kuna kitu kizito kakibeba, yani kuna jambo zito lipo kifuani kwake.
Hajakwambia sababu ya yeye kustopishwa kufuatilia kesi?
Yeye alichodai eti oh, mara mzembe sijui nini. Nikajua tu kabisa huyu kuna namna, kuna namna. Mke wangu, mimi nikwambie tu ukweli, sawa? Nikwambie tu ukweli, nikishaijua hii siri inayo, yani hii siri iliyojificha baina ya familia yangu na hao tuliowapa kesi kufuatilia, nitakachokifanya mke wangu, wallahi na hapa dunia nzima itanishangaa, kwa sababu unajua naongea hivyo. Mara ya kwanza ulimpa mashtaka ya mtoto kakaako, tukaenda kwa mganga, ikaonekana mtoto hajapotea kishirikina, bali kabebwa na watu. Umeona? Tulivyorudi, toka tumerudi kaka yako nimemwona mara hizi mara mbili, sije kumuona tena. Lakini hapo hapo nimepeleka kesi polisi na nikapewa vijana wa kuichunguza hiyo kesi, lakini wiki 3 sijaona maendeleo yoyote. Cha ajabu leo naambiwa kwamba wale vijana wamestopishwa, anataka aifanye kazi yeye mwenyewe. Unahisi kuna uhalali hapo? Yaani kuna kitu ambacho kinaendelea. Yule aliyemchukua mwanangu kama hajatoa rushwa, hajahonga huko, basi watakao kuwa wanahusika na swala la mtoto wangu ni hao hao watu wa serikali.
Karibu.
Asante. Naomba unisaidie maji yako.
Ah, karibu ndani.
Okay, sawa.
Maria, za siku.
Abe. Nzuri.
Nyumbani wote wazima?
Wazima.
Na baba je?
Yeye mzima.
Niambie.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Naweza nikazungumza na
Ya, bila shaka.
kaka, samahani.
Ndio.
Nazungumza na
Aha, basi Maria.
Be.
Basi tutazidi kuonana basi.
Haya.
Basi sawa.
Mimi nimekuita hapa kwa lengo la kukushukuru, maana siku ile ulinisaidia sana.
Sasa si ungesema tu hapo. Hapo ndio pembeni.
Ni sawa, ila niliona kuna mtu na huyo ndio shemeji yangu.
Hamna. Huyu hapo ni kaka yangu, rafiki wa kaka yangu.
Ah, basi sawa. Ngoja niende.
Maria, mbona umechelewa?
Kuna sehemu nilikuwa nimepitia.
Wapi?
Kwa rafiki yangu.
Ehe. Na juzi nilisikia mnaongea na mtu mko mnaongea na nani?
Alikuwa ni rafiki yangu.
Maria, angalia, sitaki mimi marafiki wa kiume wanazoea hapa. Ah, mimi natoka.
Sawa.
Mabaraka. Mabaraka.
Ah, kumbe wewe, niambie.
Bishemu yupo?
Eh, yupo lakini amelala.
Vipi, uliongea naye?
Niliongea naye ila alisema atanitafuta.
Sasa si nilikwambia, umeona sasa.
Unajua toka alivyoniambia atanitafuta mpaka leo hajanitafuta na sijui kwa nini. Na amepiga.
Pokea na umsikilize, anataka kuambia nini.
Halo. Safi, niambie. Sasa kwa nini unanipigia simu afu unaanza kunitukana tu bila sababu? Nilikuja kwako kuja kukupa taarifa za mtoto kupotea. Aya. Nimekuelezea tu vizuri, bado unakuja unanipigia simu unaanza kunitukana tena. Maana yake nini sasa? Hebu acha kunilaumu peke yangu. Naomba tumtafute mtoto wote. Mpaka kuja kukuambia nilikuwa na maana ya wewe kunisaidia. Haya, nikikwambia na wewe tena unaanza kunifokea. Nini maana yake sasa? Hebu naomba unielewe basi, acha kunifokea mimi. Wewe ni baba na mimi ni mama. Hebu acha kufokeana na mimi basi.
Aji David Boy. Aya.
Kwa jinsi nilivyo, naanzaje kuwa single? Naanzaje kosa baby? Anaanzaje kunikataa? Yani kwa jinsi nilivyo, ache bagale dagaa, si ataonekana kicha. Anaanzaje kunikataa? Omeri cheki body venye niko sex hai, rangi ya mtume Carolite bai, hapa nguo ni mara paki wai wai. Ataanzaje kuniacha wakati bebi wake mai na fundi ni wa raha zake hai, raha pemba tena chake chake mai mai.